Tuangazie taarifa nyingine hapa, na ni kwamba simulizi zinazokinzana zimeibuka kufuatia tukio la mwanamke aliyepasua kioo cha mbele cha matatu katika kituo cha magari cha Luthuli hapa jijini Nairobi. Video inayosambaa mitandaoni inadai mwanamke huyo alichukua hatua hiyo kwa hasira baada ya utingo kudaiwa kutoweka na chenji yake. Hata hivyo, uchunguzi na simulizi za madereva wa Buruburu sasa zinachora picha tofauti kabisa. Mwanahabari wetu Mike Kagwongo na maelezo zaidi.
Video inayosambaa mitandaoni ikimwonyesha mwanamke akipasua kioo cha mbele cha matatu katika kituo cha magari cha Buruburu hapa jijini Nairobi imezua mjadala mkali mtandaoni, huku watumiaji wengi wa mitandao ya kijamii wakimlaumu Otingo kwa madai ya kutoweka na chenji yake. Hata hivyo, madereva wanaohudumu katika barabara ya Buruburu wanasema madai yaliyosambazwa hayana ukweli kamili. Kwa mujibu wa madereva walioomba kutotajwa majina, mwanamke huyo anayetambuliwa kama Winnie Akinyi na dereva Ignatius Juma waliwahi kuwa katika uhusiano wa kimapenzi na wana mtoto wa kike ambaye ada yake ya shule imeripotiwa kudhaminiwa na dereva huyo.
Akinyi past relationship zake zimekuwa tu ni hora, na hiyo ndio kitu nafikiri nafurahia. Juma amekuwa akimcall, anataka kuongea na mtoto wake. The lady atachukua simu aongee, atukane Juma, apatie boyfriend, watukane Juma sana. Na huyo huyo anataka help kutoka kwa nani? Kwa Juma.
Madereva wanasema makabiliano hayo yalianza Jumatano alasiri wakati Akinyi alipomfuata Juma akidai shilingi 14,000 kwa ada ya shule ya mtoto wao. Inadaiwa dereva huyo aliweza kupata shilingi 10,000 pekee.
Akang'ang'ana akang'ang'ana, Juma akapata 10K. Udem anataka 14K. So kwa history yote gari inajaa. Si gari imejaa. Si Juma anaenda. Si ana 10K amepewa. So akaona hii 10K hapana, bado nataka hii 4. Na unakumbuka Juma hati yake haiko clean kwa sababu akikumbuka zile matusi anamtusi, wewe ni binadamu, wewe ni mwanaume. Sana kufanya kitu nikikutukana, nikikuonesha madharau.
Mashahidi wanasema mabishano yaliongezeka muda mfupi kabla ya matatu hiyo kuondoka katika kituo cha Luthuli kuelekea Buruburu, ambapo Akinyi anadaiwa kupiga kioo cha mbele cha gari hilo kwa jiwe na kukivunja. Baada ya tukio hilo, dereva pamoja na wenzake walimkabili, huku video ikionekana kumwonyesha Juma akichukua mkoba wa mwanamke huyo uliokuwa na shilingi 10,000 alizokuwa amempa.
Sela alipiga mawe kwenda kuhepa. Juma si amempatia 10K. That's why ukiona kwa ile video Juma anamnyang'anya nini? Handbag. Anachukua ile 10K juu sasa Juma kioni 25,000. Na ametoka kuombaomba hapa mapesa amepata 10K.
Wawili hao baadaye waliripoti tukio hilo kwa polisi, Juma akiripoti katika kituo cha polisi cha Central na Akinyi katika kituo cha polisi cha Kamukunji.
It is not as described that the lady had paid a matatu and was leaving town, was coming into town from Buruburu, where she had paid 1,000 shillings, and the conductor disappeared with her change. That is not the truth.
OCPD wa kituo cha polisi cha Central Philemon Nyakombo anasema wawili hao walithibitisha kuwa walikuwa katika uhusiano, huku uchunguzi kuhusu tukio hilo ukiendelea.
The true story, the report that we have from both the lady and the man, is that they have a relationship, husband, wife. It is a fractious relationship. They have a child whom they were to take care of. Now, when the lady came asking for upkeep for the child, they had a disagreement.
Gari hilo linazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kamukunji. Tukio la siku ya Jumatano katika barabara ya Luthuli hapa jijini Nairobi sio la kwanza wala la mwisho kuhusisha masuala ya kimapenzi hapa jijini Nairobi, huku Wakenya wakitakiwa kutatua matatizo yao kwa njia mwafaka. Mike Kagwongo, TV47, Nairobi.